Na nitazungumza kwa urahisi kabisa, kila mtu atanielewa. Kushughulikia, kama unaandika, niligusa kushughulikia roho za mabadilishano ya kiuovu. Narudia, kushughulikia mabadilishano ya kiuovu. Na ile sijajua Kiswahili chake kizuri kimekaaje, overtaking spirit. Overtaking spirit ni ile roho inayotangulia mbele, vile ambavyo vinatutangulia. Mmenielewa kichwa cha habari hicho? Au mko rohoni sana? Hizi roho za mabadilishano ya kiuovu na roho sijui, lakini mnajua overtake. Kuna mtu hii neno overtaking linamsumbua, tutafute wataalamu watutafsirie vizuri. Adui anavyovitanguliza mbele ili tusifikie hatima zetu au tusifike kwenye kile ambacho tunakiendea. Bwana Yesu asifiwe. Nitazungumza taratibu sana kwa sababu limekuja moyoni kwa nguvu. Wale ambao mnaweza mkafikiria labda ni jambo jepesi, ila nakumbuka usiku sikulala mpaka saa 7:30. Umeme ukakata, nikafuta taa, nikaanza, nikawa naandika overtaking spirit. Wakati najifunza roho hizi za mabadilishano, kuna wakati niligusia kidogo sana hapa kanisani nikaacha, na kuna masomo nilisema nitayafundisha kwa kina. Mnayakumbuka? Mabadilishano ya kiovu. Natafuta gia ya kuanzia, sababu sitaki kufundisha vitu vizito sana, nataka niende na level ndogo, alafu tuende level ya juu. Haleluya. Katika mlango wa 25 ukisoma mstari wa 27 mpaka ule wa 34, naomba mnisikilize tu, nitaieleza kile kisa. Kuna kisa cha watoto wa baba mmoja na mama mmoja, familia, the family. Tunamkuta mzee huyu ana watoto wawili, mmoja anaitwa Esau firstborn, na wa pili anaitwa Yakobo. Mabadilishano ya kiuovu. Kuna kitu nasikia moyoni kizito kizito, najizuia zuia, ndio maana nazuia nisihubiri kwa uzito, lakini nasikia moyoni kwamba iko shida. Wengi tunapita kwenye mabadilishano ambayo sio ya kimungu. Mabadilishano ukisoma kwenye Biblia kama uko makini, ni mambo yametokea sana kwenye Biblia, ila usipofundishwa unaona ni vitu vya kawaida tu. Na kama tutahubiriana mafundisho yale ya kawaida, haya hutayajua na utaona ni maisha ya kawaida. Mara nyingine tunashindana na shetani tusiyeelewa ametukamatia wapi. Tunagombana na watu bila kujua kwa nini tunagombana. Tunashindana na majirani bila kujua kwa nini tunashindana nao. Before this, kabla ya hili, Alhamisi nilikuja asubuhi hapa. Nilisahau simu zangu kwenye ibada ya Jumatano. Zote nilizisahau hapa. Na niliaga kanisani kwamba nilikuwa tuwe Morogoro, Alhamisi. Sasa sikujua kwa nini, sio kawaida. Nikaziacha simu zangu zote mbili. Nilichukua tu simu moja ile iPad ambayo naitumia kwa ajili ya kusoma kwa urahisi, nikaziacha. Haja kuzichukua simu. Naongea habari ya mabadilishano ya kiuovu. Mungu alitaka hili nilifahamu. Nilikuwa namsimulia alivyo hapo nje. Bodaboda akanibeba pale stand kwa sababu sikuja na gari. Wakati nakuja, bodaboda aliyenipeleka ananileta hapo uwanjani. Tunapandisha pale, tunakunja kona. Akaniambia, "He, mzee, yani kuna ushirikina." Nikamwambia, kivipi? Nipate habari.
Bwana, usiku saa 5 nilikuwa naleta abiria mmoja, namleta sijui mitaa ya huko. Sema hapa kwenye uwanja huu kakutana na kuku. Sasa tulikuwa bodaboda tukakutana na kuku amechanjwa chale nyingi, damu zinamtoka, amewekwa hapo njiani. Sema na anahangaika hangaika, inawezekana yule aliyemleta pale alikuwa anatafuta kumchinja amwage damu hapo njiani, lakini naona alivyoona watu akakimbia akamwacha yule kuku. Akasema ana chale kila mahali. Sasa tukawa tunamshangaa, tukaangalia ni wanani, sema kuku hata kusema kuku anateseka kwa mambo ya kishirikina. Sasa wamemtesa kuku watu leo wamemchanja. Akaniambia tunapita, akasema unaona miguu hii? Akasema kwa sababu ni usiku sana nilileta mtu hapa. Unaona miguu hii? Hii miguu ndio ya kuku huyu. Na inaonekana yule kuku kuna mtu alikuja akamchukua sababu hatukuona kama aliendelea kutembea. Akasema okay, nashukuru. Kaambia shetani yupo kazini, lakini tunaye Mungu mwenye nguvu. Naongea habari ya mabadilishano ya kiuovu. Adui halali, anatafuta namna ya kuharibu maisha ya watu. Adui ana wivu sana anapoona unampenda Mungu. Wivu wa shetani upo anapoona unamwabudu Mungu, anapoona unamuishia Mungu, anapoona unamhubiri Yesu, anapoona unamwimbia Mungu, anapoona una bidii katika mambo ya Mungu. Shetani hapendi. Mara nyingine adui hapendi hata kuona watoto wetu wanastawi katika neema. Hapendi kuona amani kwenye familia zetu. Hapendi kuona kicheko kwenye ndoa zetu. Hapendi kuona tunaishi, tunakula na kunywa, tunambariki Mungu. Hapendi. Hapendi kuona tuko kazini tuna amani. Hapendi kuona tunatembea hata na magari tuna drive. Anataka tutembee kwa miguu. Ndio maana mtu mmoja ambaye hana akili za kimungu kaniambia, pastor, shalisema hapa. Yaani anaona gari, kati kuwa na gari ni dili. Kaambia gari sio dili. Hata kwa miguu tunamhubiri Kristo. Kwa hiyo wanatamani waone wachungaji ni ombaomba. Na kama uko mshirika unayetamani mchungaji awe na maisha duni, ushindwe katika jina la Yesu Kristo ninayemhubiri, na hufai kwenda mbinguni. Narudia tena, hufai kwenda mbinguni maana huna roho ya kimungu. Kama unatamani mwenzako ashuke, ashindwe, hufai kwenda mbinguni. Kama unatamani kuona mtu mwingine anapita kwenye mateso, wewe sio mwana wa Mungu. Wana wa Mungu, Biblia inasema, oh, tu viungo katika mwili wa Kristo. Kiungo kimoja kinapopata shida, vyote vinaumia. Kinapoinuliwa, kikitukuzwa, wote tunatukuzwa. Furahia mafanikio ya mwenzako, furahia amani yake, furahia furaha yake. Usipende kuona mtu anatoa machozi kwa sababu ya maneno yako, kwa sababu ya tabia yako, kwa sababu ya vile ulivyomtendea. Tamani kuona watu wamejaa kicheko kwa kuwa una neno la furaha umelipanda kwenye moyo wa mtu. Wengine wakiona wanandoa wanashikana mikono wanakula chipsi, anasikia vibaya. Hiyo ni roho ya shetani, hapendi kuona watu wanafurahia na kuenjoy life. Kwa vita vingi tulivyo navyo si vita vya nini, ni adui hapendi kuona unafurahi. Ngoja niseme hili japo sio mahali pake, na wenyewe watajisikia vibaya nikisema kama anatamani aone. Shetani anatamani aone kanisa hapa halipo. Anatamani aone hakuna mtu anayeabudu hapa. Ndio kazi ya shetani. Lakini nikwambie, Mungu haabudiwi kwenye majengo, anaabudiwa mioyoni. Naomba nirudi kwenye hoja. Adui hapendi. Sasa sikiliza, mabadilishano ya kiuovu. Tunasoma kwenye Mwanzo, familia hii ina watoto wawili. Adui anaingia katikati, Kunakuwa na mabadilishano ya kiuovu ya nafasi. Esau na Yakobo tangu walipokuwa tumboni, adui ameshavamia maisha. Mama yule anahangaika. Biblia inasema wakati mama yule ni mjamzito, akashangaa huko tumboni kuna vita vimeanza, vurugu zimeanza. Akaenda kwa Mungu akasema, hii mimba afadhali nisingekuwa na ujauzito. Alipokwenda mbele za Mungu, Mungu akamwambia, sikiliza, kuna vita vimeanzishwa na adui kwenye tumbo la mtoto wako, kwenye tumbo la limechukua mataifa mawili, lakini kutatokea mabadilishano, mkubwa atatawaliwa na mdogo. Wanazaliwa mapacha. Esau anatanguliza, anatoka. Yakobo ameng'ang'ana na kisigino. Hamnielewi. Watoto hawa wawili, baba mmoja na mama yao ni huyo huyo, wameanza vita wakiwa tumboni, vita vya kubadilishana nafasi. Yakobo anang'ang'ana nafasi ambayo sio ya kwake. Agano lipo na utaratibu upo, lakini Yakobo anagombana na ndugu yake ili aweze kuchukua nafasi. Biblia inasema hivi, walipozaliwa Yakobo, Esau akawa anabidii kutafuta kitoweo, muwindaji, na Yakobo yuko nyumbani, anakaa nyumbani, katafuta mbinu za kubadilisha nafasi na alifanikiwa. Somo ni refu, nitalifundisha taratibu kwa sababu haya masomo si masomo mepesi, na ndio ambayo yanawatesa Wakristo wengi. Mnazaliwa kwenye familia, mmoja anachukua nafasi yako bila wewe kujua, anachukua kile ambacho ni ahadi zako, yale ambayo yanakuangukia, huna haki kwenye familia. Unashangaa, mimi mbona baba hanipendi, mbona mama hanipendi? Kumbe adui amefanya mkakati wa kukubadilishia kiuovu nafasi na baraka zako. Tunalia leo, mdogo anamtawala mkubwa, anapokea baraka ambazo si zake. Mabadilisho ya kiuovu, mabadilishano ya kiuovu yapo kwenye ulimwengu wa roho. Nilikutana na daktari mmoja wakati anahubiri Arusha. Daktari amepiga shule, akiingia wagonjwa wakija haelewi namna ya kuwatibu. Nesi ndiye anayejua kila kitu. Kile anachosema nesi ndicho daktari anachofanya. Na yule nesi asipokuwepo pale, daktari hawezi kufanya kitu. Kumbe kuna mabadilishano ya kiuovu ya nafasi. Mwenye ujuzi anamebadilishiwa na asiye na ujuzi nafasi. Ule mdada mmoja siku nikaenda kwa aliomba nifike nyumbani kwake, akaandaa na chakula. Nimefika pale tunakula. Nilipomcheki nikaona mabadilishano ya kiuovu. Nikamwambia lete mikono yako. Anaweka hivi. Unajua wengine mnapata shida mkikaa na pastor zaidi. Wakati nikamwambia listen, nikamsoma kwenye ulimwengu wa roho ghafla. Nikamwambia come on. Nikamwambia ofisini kwako unafanya kazi na mtu wa namna gani? Nikamwambia kuna siku alikuletea kama pambo pete ambayo ilikuwa sio pete ya majani. Sema ndio. Nikamwambia ulipoivaa vipi? Sasa nilipoivaa kila kitu kilipotea hapo. Nikiingia ofisini nikisoma mafaili sielewi. Nikamwambia ulivalishwa pete ya, unajua pete ni kumilikiwa. Ndio maana wale ambao hamna ndoa acheni kuvaa pete za ajabu ajabu, ni ujinga. Wengine wamekuwa na mapepo kwa sababu wamevaa mapete ya ajabu. Hamjaona watu wamevaa mipete? Pete maana yake ni kumilikiwa. Pete ziko, pete na hereni. Mnakuta mtu ametoboa sikio moja, ile ni dalili, ni ishara ya kumilikiwa. Nani anammiliki? Najua mwenyewe. Nilipoomba naye pepo zinalipuka. Nikamwambia kuanzia leo ninamuondoa ofisini kwako aliyechukua nafasi yako. Nilipoomba kesho yako anafika, yule amechanganyikiwa. Sasa mimi kwanza hapa sipataki. Oh, hakuweza tena kufanya kazi.
Daktari anaingia, anaanza akili zake zinafunguka baada ya maombi ya kumrudishia nafasi. Yako mambo tumebadilishiwa na tunaona ni mambo ya kawaida. Esau nafasi yake inachukuliwa na kaka yake, na mbinu zilizotumika ni changamoto. Alitumia mbinu gani kubadilisha nafasi ya mwenzake? Alitegeshea changamoto alionayo Esau. Siku hiyo akamfanyia hila Esau asipate chakula nyumbani. Kumbuka, dengu zile sio za Yakobo, ni za mama yake Esau, chakula cha familia. Kwa nini mwingine atawale? Kwa nini mwingine aonekane ni bora kuliko mwingine? Ni kwa sababu uovu unapopita hauendi hivi hivi. Kuna mtu anaandaliwa ili kuchezesha hiyo kete ya mabadilishano. Biblia inasema mama yake Esau akamwambia Yakobo, wewe nitakupa mbinu ya kupokea nafasi. Mama akapika chakula kizuri, akamwambia Yakobo, hiki Esau akija usimpe mpaka akuapishie, akuapie ya kwamba nafasi yake unaichukua. Mara nyingi nafasi zetu tumebadilishiwa kwa sababu ya mahitaji tulionayo, shida, changamoto. Esau nafasi yake inabadilishwa kwa sababu kwanza ni changamoto aliyokuwa nayo, njaa. Njaa. Yakobo anatumia mbinu gani kuichukua nafasi ya mwenzake? Kwanza anatumia udanganyifu, anadanganya, lakini pia anatumia njaa. Ni kesi ndogo, naomba nisiende sana kwa sababu muda wangu umeshaishia, nataka niondoke hapa. Nafasi kiuovu, anakuwa mtumwa na baraka zote anazikosa. Kuna mtu amechukua nafasi yake. Wapenzi, haya mabadilishano yako mpaka leo. Nitoe mfano mwingine ili niombe niondoke hapa. Mko tayari au mmechoka? Anabadilishiwa nafasi kiuovu. Mnanielewa wapenzi? Sikiliza. Wengi unaweza ukajikuta nafasi yako inapotea kiuovu. Unaweza ukakaa na mtu nyumbani kwako akachukua nafasi yako kiuovu. Unaweza ukakaa ofisini mtu akachukua nafasi yako kiuovu. Una elimu, una ujuzi, hiyo nafasi hakuna. Kuna uovu umechezeshwa. Kila ukijaribu unaonekana huwezi, kumbe kuna uovu umechezeshwa. Na Wakristo wapo wanalia kanisani, mnaomba sana, mnachoomba hakieleweki. Ni mpaka ujue hapa nadai nafasi yangu. Kama ulibadilishiwa nafasi kiuovu, Isaya anaandika anasema hivi, mliuzwa bure, mtakombolewa bure. Lazima tung'ang'ane nafasi zetu zirudi. Lazima tuombe turejeshewe nafasi zetu. Wapendwa, mambo hayatakuja hivi hivi tukikaa tunakulialia. Tutalia, lakini tutachukua hatua, tutasema adui, rejesha. Biblia inasema kwenye Isaya, watu hawa wamechukuliwa mateka, wamewekwa kwenye mashimo na hakuna asemaye rejesha. Nami nasema tutarejesha, tutarejeshewa, tutarejeshewa, tutavirejesha. Biblia inasema nitarejesha miaka yako iliyoliwa na madumadu na tunutu, miaka yako ya hasara itarejeshwa. Kwa nini rejeshwe? Ni kwa sababu tumegundua ya kwamba tulipoteza, tulibadilishiwa kiuovu. Ngoja niende mara moja afu nikuache uende ukale ugali. Naomba niseme hivi kidogo, mnanikubalia? Ukienda kwenye kitabu cha Wafalme, mnakumbuka wale makahaba wawili. Hapa naomba nitastiki kidogo. Sitaki kuwasomea maandiko maana nisoma kwenye kitabu cha Wafalme mlango ule wa 3 mstari ule wa 16 na kuendelea. Utajisomea mwenyewe. Wafalme 3 mstari wa 16. Kuna mabadilishano ya kiuovu mengine. Hapa naomba mkae makini hapa. Mwambie mwenzako attention. Yuko attention. Ninawafundisha vitu ambavyo ni vizito hivi, Mwambie mwenzako hii dozi ni nzito hii, ndio maana hata yenyewe ni Krista Pen. Na adui hapendi kufunua. Unajua Krista Pen unang'ata na meno. Kwa ng'ata meno ya kiroho upate dozi hii. Vipi hivi? Hapa nitakufungua kidogo. Anasema hivi, wanawake wawili walizaa watoto kwa tofauti ya siku 3. Halafu wakaitwa makahaba, si ndio? Na wanakaa nyumba moja. Wakati fulani nilihubiri, nilifundisha kidogo mabadilishano haya. Biblia inasema hivi, mmoja akawa mzembe, akalalia mwanae akafa. Akapiga timing, sema timing. Adui mara zote anacheza na maisha yetu kwa kutuwinda, anatupiga timing. Timing. Adui akawinda. Yule mama mmoja akawa ni mjanja, akaona mwenzake amelala, akachukua mtoto aliyekufa akampelekea mwenzake, akambeba aliye hai akakaa naye. Sikiliza, mabadilishano ya kiuovu yapo mpaka leo. Mama yule katoto kake kamekufa, kizembe amelalia, akabizia mwenzake anakoroma, akachukua kitoto kilichokufa akampelekea mwenzake mwenye kilicho hai, akamkabidhi kilichokufa, akachukua kilicho hai, akatulia. Sema mabadilishano ya kiovu.
Kubadilishana.
Naomba nikufafanulie kidogo. Kuna wakati ukisoma Biblia, siku moja Yesu anazungumza, nitawasomea maandiko siku nyingine. Haya masomo mara nyingi sipendi kwenda nayo spidi kwa sababu ni masomo ya kukufungulia fursa na hatima iliyofungwa. Yesu akasema hivi, mpanzi siku moja alienda akapanda mbegu njema, akarudi nyumbani. Watu walipolala, adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano. Wapenzi, tumezubaa sana, tumechukuliwa vilivyo hai, tunaishi na maiti nyingi. Kuna mambo mengi hatunayo leo yamebebwa na adui. Ametuvizia tulipokuwa wazembe kuomba, tulipokuwa tumedharau maombi, tulipokuwa hatuko makini, tulipoona ni kitu cha kawaida, akachukua vile vilivyo hai akatuachia vifu, vibudu. Kuna vitu vingi ambavyo hatunavyo leo. Maisha tunayoyaishi sio kabisa. Cheki jirani yako, mwambie wewe sio mwenyewe. Au ni mwenyewe? Nenda kasome Biblia uone vile Mungu alivyokukirimia kama unavyo. Lucy, tukikuchungulia kwenye ulimwengu wa roho na vile Baba wa mbinguni alivyokuumba, ndio unayaishi maisha hayo. Ya kwako yako wapi? Kuna lijamaa limebeba, limekuachia ya kwake. Tumeachiwa pambio na kurukaruka, haleluya haleluya, na vibudu na vitu vilivyokufa. Wengine mpaka vinanuka. Tumekubali kukaa na maiti ambazo sio za kwetu, maisha ambayo sio ya kwetu, tunatembea nayo. Amani hatuna, furaha hatuna, tumeibiwa furaha, tumeletewa mahuzuni. Kuna watu kila saa anatembea ndugu. Tanzania sijui ni mateka. Adui ameshaiba amani yake, ameiba uzima wake, ameiba furaha yake, kamwachia maisha ambayo sio. Hapo mtu anaenda tu anasema, yaani Yesu arudi tu twende mbinguni. Unaenda kufanya nini? Mambo zako, acha kukwepa matatizo duniani. Shinda matatizo. Yesu anasema mimi nimeushinda ulimwengu. Wewe hujashinda, unataka kuchomoka. Adui ana uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu.
Akakupa ambacho sicho na ukaridhika nacho. Yule mama aliyepoteza mtoto wake akamwendea aliyelala akamkabidhi mfu. Yule akashtuka akasema, wa kwangu hafanani na huyu, huyu sio wa kwangu. Wakaanza ugomvi, akasema twende tukaamue. Kama hutaki mgogoro na shetani, utakaa na vitu vingi vilivyokufa kwenye maisha yako. Kama hutaki kuvipiga vita vya kiroho, utakaa na vitu vingi vilivyokufa. Adui anaweza akakubadilishia watoto. Mtoto ni yuko bright, akifika shuleni hola, hamna kitu. Pepo wamechezesha maisha ya mtu, wakakaa wakabadilisha akili za mtu. Wana uwezo wa kusoma akili za mtu na wakazibadilisha. Wana uwezo wa kusoma tabia ya mtu wakaibadilisha. Mtoto analala tu asubuhi, akiamka kichwa kimevurugika. 1 jumlisha 1 22. Msema mtoto vipi? Na wazazi wasio na maarifa ya kimungu wasema mtoto mjinga, hafai, hasomi. Nani kakwambia hasomi? Kuna mabadilisho ya kiuovu yako kuanzia nursery mpaka universities. Kuna mabadilisho ya kiuovu hata makanisani. Yako makanisa wachungaji wamebadilishiwa huduma, hawawezi tena kuhubiri injili waliokuwa wanaihubiri. Adui amewapa injili feki, amewapa visivyofaa ndivyo wanavyohubiri. Wakisikia injili ambayo ina nguvu za Mungu wanaanza kutilia mashaka kwa sababu wameibiwa vilivyo vyao. Mimi nimesema adui ajipange, nimekubali kwa gharama kuihubiri injili isiyochakachuliwa. Sihitaji upambe, sihitaji mtu anitie moyo. Mimi usiponitia moyo, nimesimama na Yesu atosha. Ana uwezo wa kwenda na mimi miaka yote iliyobaki. Hatuhitaji mtu ndipo tufanye mapenzi ya Mungu. Tunamhitaji Yesu Kristo. Siko tayari kubadilishiwa hata na injili. Wengine wamebadilishiwa injili na huduma zao na fedha. Mtu amepewa fedha. Wako wachungaji wengine walikuwa wahubiri wazuri. Msione watu feki, hawakuwa feki mwanzoni, walikuwa ni wahubiri wazuri. Adui alitumia fedha akageuza maisha ya huduma zao. Leo wanahubiri mataputapu, hawawezi tena kuhubiri injili ya kweli, hawawezi tena kukemea dhambi, hawawezi tena kusimama na kusema Yesu anarudi. Wanaanza kusema tu twendeni mbinguni, huku tumejaa magari. Biblia inasema hatukuja na chochote wala tutaondoka na chochote. Tulikuja hatuna kitu, tutaondoka hatuna kitu. Biblia inasema utauwa pamoja na kuridhika kuna faida kubwa. Tutarithi mbinguni, hatuendi mbinguni na fedha wala mali. Biblia inasema wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi. Sisi ambao tumeamua kutokubadilishiwa huduma, kutokubadilishiwa wokovu, tutalitaja jina la Bwana Yesu. Niliwaambia sihitaji kundi kubwa la watu wa michanganyiko, nataka kundi la watu wanaoamua kwenda mbinguni. Na ninawaambia tena na tena, kama ukiona injili ya Pastor Azza ni feki, nenda katafute nyingine, tukutane mbinguni. Hey! Sihubiri injili ya njaa, sijaja Chalinze kuganga njaa, nimekuja kwa sababu Bwana amenileta. Kama sio Bwana nisingelikuwepo leo, kama sio Bwana nisingesimama leo. Wengi walitabiri mabaya yatawarudia, kwa sababu Mungu tunayemtumikia yupo anatulinda. Watajipanga na Yesu amejipanga kututetea. Watasema yako matamko ambayo Bwana atayahukumu mwenyewe. Mbingu ni shahidi. Sina chochote ninachodai kwako, natamani roho yako ipone wewe. Sitamani chochote kwako dada wewe, sitamani chochote mama, kijana, baba, nachotamani roho yako ukamwone Bwana. Hiyo ndio shauku yangu. Sipendi nione mtu aliyekaa mahali hapa anaangamia. Natamani nikufundishe kweli, ikuweke huru. Naomba nisiende mbali, uovu litaendelea, lakini adui leo hii amewaachia watu vitu vingi vilivyokufa. Amewapa ndoa zilizokufa, Amewapa huduma mfu, amewapa watu maisha ambayo sio yenyewe. Watu wanaendelea kuishi, wanadhania ni mpango wa Mungu, kumbe sio. Maisha ya tabu sio mpango wa Mungu, magonjwa sio mpango wa Mungu, mateso sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu uwe na amani, uwe na furaha, iwe ndani yako tele, na ukauone uzima wa milele. Ni mangapi umebadilishiwa? Esau akabadilishiwa kwa changamoto alizopitia, njaa akauza. Nisikilize, hawa mama amelala akabadilishiwa, akapewa vilivyokufa. Nataka niwape tahadhari, ukilala kwenye maisha ya wokovu utainuka una kibudu. Jifunze kuomba, jifunze kumcha Mungu. Wengine hawajui, kuna wengine wamebadilishiwa maisha kwa pesa. Unadhania ni pesa za kawaida, amekubadilishia. Esau chakula. Si kila chakula unapenda tu kula, vyakula vingine ni vya kiuovu. Ni vya kiuovu. Si kila kitu ni cha kudharau, vingine ni taarifa ya mabadilishano ya kichawi, ya kiuovu. Somo nitaliweka vizuri. Leo ilikuwa ni introduction. Ndio asubuhi nilianzisha mkagoma. Unakaa na watoto kila wanavyokuwa wanabadilika. Kule usikotaka ndiko wanakotaka, yale usinayokataza ndiyo wanayoyafanya. Usihangaike, nenda kamuulize Mungu, adui amenibadilishia, huyu sio mwanangu. Unakaa na mume wako haeleweki, nenda kakate rufaa, Mungu, huyu sio mwenyewe, nimebadilishiwa. Ukipata pesa adui kakubadilishia, kumbe umepewa feki. Unajua feki inakuwaje? Kila ukipata pesa kunakuwa na machangamoto kibao zinapotea, umebadilishiwa hata na uchumi. Halafu unasema maisha yamekuwa magumu. Ni mabadilishano ya kiuovu. Rejesha, mwambie shetani rejesha. Wangapi wako tayari kurejesha? Na ila mabadilishano ya kiuovu nitalifundisha Jumatano. Overtaking spirit. Yesu alimkuta kwenye birika lile, akamwambia Yesu, kila napotaka kujichomeka kwenye nini? Nini kinatokea? Kuna mtu anani overtake. Kuna mambo kila ukitaka kuchomoka kuna jambo lina overtake, unarudi zero. Hayo ni mabadilishano ya kiuovu, overtaking spirit. Tusiposhughulika nayo tutaona kama vile wokovu ni pamoja na matatizo. Yaani kuishi kwa matatizo nadhani ndio kiroho. Hatutahitaji hayo. Tunataka twende tukarithi kile kilichoharibiwa. Na wanaofanya mabadilishano hayo wengi ni wachawi. Wanatumia uovu kutubadilishia. Na kila badilishano, mnamkumbuka Esau? Naomba msimame ndio nimemalize. Tena ni spirit. Roho ya kuchelewesha. Yaani jamaa amefukuza vinyama huku, anakikamata. Ile anaingia, mzee ameshamaliza baraka. Adui anaweza akakuchezesha kwenye delaying spirit. Mambo yako yao yanachelewa chelewa. Kila unapotaka kufanya jambo anakuchelewesha. Anapokuchelewesha unakuja wakati umesha, yani unalipata muda umeshaisha. Unafanya kazi, unajenga nyumba kwa pesa ya kustaafu. Ndio unaanzisha biashara ukishastaafu. Unajua ni nini? Ni delaying spirit. Mafanikio huyaoni, adui ameyafunga. Rikabolo. Si kama mmenielewa.
Nataka muwe na hasira ya kuchukua haki zenu mbele za Mungu. Nimemalizia kwa design hiyo. Naomba unyoshe mkono wako. Wakati umenyosha mkono, nenda kakague delaying spirit, roho ya mabadilishano. Mabadilishano yanafanyika wapi? Nafasi zimebadilishwa, adui amebadilisha. Ulikuwa unakwenda vizuri, leo mambo yameenda shagala bagala. Usilalamike sana, ni delaying spirit na overtaking spirit, na yamkini ni mabadilishano. Mwambie Mungu, nakataa kubadilishiwa maisha. Hebu nyosha mkono wako. Mwingine weka kifuani. Wakati unaweka kifuani, kuna jambo nasikia moyoni, kuna kitu mtu anatendewa. Kama mtu huyu amebadilishiwa maisha na amekataa. Kama unakataa mabadilishano hayo na unaelewa kabisa na unaona kabisa sio maisha yangu, Roho Mtakatifu akusaidie. Nataka watu waingie kwenye maisha yao. Nenda kakague maisha yao. Nimesema na sihubiri ile ya kiinjilisti hapa, nimefundisha Bwana. Jesus. Wa mume adui kakubandika. Listen. Adui anapotaka haribu maisha yako, anaweza akakupa mume ambaye siye, ili tu ahakikishe kwamba humpati ambaye atakusaidia. Nyewe mabinti na vijana, mwe makini. Shetani anakuletea lijitu linakuja na pesa, unadhania ni pesa, kumbe matatizo. Anajua kusudi la Mungu. Ukipata mume ambaye ni mcha Mungu, mtaenda mbali kihuduma. Anakupa feki. Ukishajichanganya maisha yameshaharibika, anakwambia nenda kanisani. Sasa mbona nimebadilishiwa? Adui anataka kukubadilishia maisha. Mungu atusaidie. Nyosha mkono wako vizuri. Wakati umeshika mkono wako, nguvu ya Roho Mtakatifu naita ije tu kiusalama kabisa, yaani kistaarabu kwenye moyo wako. Mtu chochote nilichobadilishiwa
Chochote nilichobadilishiwa
kwa uovu,
kwa uovu, Kwa siri.
kwa siri. Rudia tena, chochote nilichobadilishiwa,
Chochote nilichobadilishiwa,
iwe nilibadilishiwa
iwe nilibadilishiwa kama Esau, kwa kucheleweshwa
kama Esau, kwa kucheleweshwa na kwa shida,
na kwa shida,
leo ninaagiza nirejeshewe.
leo
Ninayakataa mabadilishano ya kiuovu. Narudi kwenye nafasi yangu, namiliki kwa jina la Yesu. Adui rejesha, rejesha sasa hivi. Mwambie rejeshe kwa maneno yako sasa. Sasa unapo taka niseme hapo ni ombi la mwisho hili. Wakati umenyosha mikono, nimeongea habari ya vitu tu, yule mama aliyebadilishiwa akapewa vitu vilivyokufa, akapewa mtoto aliyekufa. Nyosha mikono vizuri, kwa sababu hiyo ni aina nyingine. Nyosha vizuri, nyosha tu vizuri. Haya, uko wapi kwenye ulimwengu wa roho? Unatembea kwenye ulimwengu wa roho, unaona mabadilishano? Je, unaona vitu vingi ulivyo navyo vilivyokufa, vya kwako vilivyo hai yamkini viliondolewa? Sasa ninaagiza, mko tayari kupokea? Uko tayari kurudisha vitu vya adui? Haya, yes. Hapo ulipo sasa, na kuhamisha na kupeleka kwenye mahakama ya mbinguni iamue kwa haki juu ya maisha yako. Wangapi wako tayari Mungu aamue kwa haki juu ya maisha walionayo sasa? Kama uko tayari, sema Bwana Yesu, na uwe mwamuzi wa haki juu ya mabadilishano yaliyofanyika, nikapewa kisicho changu. Okay, listen, something is happening right now. Kuna jambo linatokea kwa watu ambao wako tayari. Haya,